Mambo, mambo. Mnyamwezi. Anti mambo.
Oh, mambo.
Poa, umependeza sana.
Alhamdulillah.
Nataka nifahamu maandalizi yako wewe ya kupendeza toto kuanzia juu mpaka chini imegharimu shilingi ngapi?
Ai, mimi mbona sina neno?
Wigi begani.
Mpaka nikiamka nafanya balaa langu la duniani, nafanya balaa langu la nilikozaliwa. Hapa nilipo wakamuhaya najimudu kwa kila hali. Leo mdogo wangu Kitasa kanipigia simu moko tu, kanieleza kuna waongo wanamsumbua, hasa udada wanauza ubuyu si tu gani? I don't want to know. Unajua shule niliendaga zamani.
Kati ya Mariam na Fetty, kwa upande wako wewe, unahisi ni nani amemwanza mwenzie?
Sio Mariamu kumwanza. Mariamu sio yeye. Mariamu ana sumu inamtembea ndani ya mwili na mashallah Mwenyezi Mungu utamjalia itamuua. Huyu dada wanamchimba miaka mingi hawamuwezi. Kwa sababu nikikwambia wote machawa wake hao.
Wewe unahisi kwa nini wanamchimba miaka yote?
Ah, unajua riski watu wa mjini. Watu wa mjini riski inawatesa. Ukiwa nayo shida, ukiwa una, ukiwa kama midalea pia mtihani.
Wewe unahisi kuna kitu gani ambacho Fetty amewazidi wale upande wa pili?
Ah, manyota, mahano. Mahano, mahano ndo kitu muhimu. Yaani ombea duniani usiwe na pesa uwe na nyota. Ona malaya alivyojaza watu. Malaya na watu. Alikuwa na pesa na mpaka leo bado anaishi nazo. Japo anapotaka wao hana tena. Lakini za kuwapa watu hana, ila anajikizi mwenyewe. Ila katengeneza maneo. Ina maana kuna watu kama mimi. Kama mimi nimekuja kwa Kitasa kwa ajili ya fadhila zake. Kitasa wakati uko kwenye chaneli yake, mimi niliishi naye kwa wema.
Kuna comment nimekutana nazo wanasema kwamba Fetty amewapa watu pesa, amewalipa watu, ndio maana watu wamejaa hapa. Kuna ukweli
Si kweli, sijalipwa chochote. Ikijoa nimenunua shilingi 10,000. Kanipigia Kitasa, kaniambia Hamida kuna moja 1 2, nikamwambia nanunua kijola, nimenunua kwa lipa namba, kwa simu, kutumia simu yangu nimenunua. Mpaka hapa simu yangu imezima, ila ningekuonyesha nimetuma kwa Kitasa Hair, nimenunua 10,000 yangu. Sijapewa kijora bure mimi. Nasikia yeye jamaa anagawa vijora huko.
leo? Okay, leo ni siku ya kuwapokea Wambea. And that's why uko hapa. Najua wewe ni Mbea.
Muongo wa kutosha.
Una kitu gani cha kuambia Wambea ambao hawaja?
Mimi nina vyeti mpaka nimevilalia vya uongo.
Una kitu gani cha kuambia Wambea ambao hawajapata nafasi ya kuja leo hapa?
Ah, wamepitwa leo. Waongo tulikuwa hapa na bado tupo tunatamba. Waongo sio shida zetu.
Nataka neno moja kwa Mariam.
Lakini ukimsuta mtu Mariamu, uwe na uhakika na maneno unamsuta. Kitasa sio chizi, azue na mtu sio mzuaji. Kama Kitasa mzushi basi na yeye mzushi. Kama Kitasa muongo na yeye muongo. Huwezi kuzua na mtu asiokuwa mzushi. Wambea ni kama wachawi, wanaruka paa moja. Asitake kuongopa kama yeye sio muongo. Kwa wao uchawi wake mwingi, ana uchawi wowote babu. Wachawi tumewaona na mpaka dakika wamegoo. Kama yeye mchawi basi ajue na Kitasa mchawi. Kama yeye muongo na Kitasa muongo. Aache maneno yake bwana.
Mbona timu Kitasa mnajiamini sana? Kitu gani ambacho kinafanya nyinyi mjiamini?
Tuna uhakika na bosi wetu, si Mariamu hatujawahi kushiriki naye hata maziko matatu. Kitasa misiba, harusi tuko naye. Yeye huyu mjini anautaka, ila mjini hauji hivyo.
Neno moja kwao, neno moja kwao la mwisho.
Jamani, mnapotaka kuchukua marafiki, muangalie marafiki. Huwa haja kusoma maisha ya mjini. Kayasoma nusu hajatosheka, kaanza kujifanya na mabawa. Sio kweli. Mariamu sio mtoto wa mjini wewe. Kwani umezaliwa mjini, lakini sio mtoto wa mjini. Kweli hela unazo. Basi tumia hela zako. Tuache sio wenye TV yenye chumba kimoja.
Sifa za mtoto wa mjini? Nipe tano, nipe tano, nipe tano.
Sifa za mtoto wa mjini kwanza. Mtoto wa mjini kwanza lazima ufurie. Mtoto wa mjini lazima uwe na hatso. Mtoto wa mjini kwanza usiwe mwanga, usiwe na sifa ya wanga. Wanga bora mloge bwana wako. Tuweke vitu kwenye brackets jamani. Lingine Mariamu. Mariamu wewe uza ulojo, si kitu gani unachouza. Kitasa sio level yako.
Asante sana kwa time yako.
Ah.
Umependeza by the way.
Yeah, sio shida zangu. Mariamu mtoto mdogo, alijui jiji. Asilivamie. Mariamu asimalize maneno.
Asante. Asante sana. Eh bana.